Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ya kuwa leo tutakuja kutizama mambo ambayo yameruhusiwa kufanywa na mfungaji na yule ambaye atakuwa hayuko katika saumu. Tukasema hivyo kipindi chetu cha leo kitakuwa kinazungumza au unwani yake itakuwa ikisema almubahatu fi siyam, almubahatu fi siyami wa ghairihi, mambo ambayo ni halali na ni ruhusa kufanya mtu akiwa amefunga na hata kama atakuwa hakufunga. Kwa maana mambo haya ni halali katika saumu na ni halali nje ya. Tufahamu ya kuwa tukisema almubah ni jambo ambalo ukilifanya hupati thawabu na ukiliwacha hupati madhambi. Hii ndio maana ya neno mubah, au ndio makusudio ya mubah kwa wanawachuoni wa fikhi. Ni jambo ambalo ukilifanya hupati thawabu na ukiliwacha hupati madhambi. Ndugu zangu, lakini huenda ikatokea jambo ambalo ni mubah ukalifanya na ukapata thawabu. Wakati gani? Ni pale ambapo jambo hilo utakapokuwa unalifanya kwa lengo la kutaka kutimiza au uweze kupata uwezekano wa kufanya jambo la kisheria. Mfano, kula ni mubah. Kula ni mubah kwa sababu ukila hupati thawabu na ukiacha kula hupati madhambi. Tunasema hivi, kuna wakati kula inakuwa ni kinyume. Ukiacha kula utapata madhambi na ukila utapata thawabu. Wakati gani ukila utapata thawabu? Ni pale utakapokula kwa lengo kwamba nipate nguvu niweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni wakati gani utapata madhambi? Ni pale ambapo utaacha kula na hali ya kuwa mwili wako umezorota na uko katika hali ngumu, huwezi kutekeleza ibada yoyote, kwa maana huna nguvu ya kutekeleza ibada. Ili upate hiyo nguvu lazima ule, alafu wewe ukaacha kula, wakati huo utapata madhambi. Tukianza kuyataja mambo yetu ambayo ni halali kwa mfungaji kuyafanya, alqiblatu liman yamliku nafsahu, ni kubusu. Lakini kubusu huku kutakuwa ni halali kwa yule ambaye atakuwa anaimiliki nafsi yake, yani anaweza kuvumilia. Lakini pia almubasharatu liman yamliku nafsahu, lakini jambo jingine pia ni kugusana au ni kugusa, lakini kwa yule ambaye pia ana uwezo wa kumiliki nafsi yake. Mathalan, kuna mke na mume. Mke na mume hawa si halali kwao wakiwa wamefunga kushiriki tendo la ndoa, ni haramu. Ni haramu kwa muda, ni haramu kwa muda. Saumu inapoingia inaharamisha baadhi ya mambo, inaharamisha baadhi ya mambo. Lakini ikitokea sasa kuna vitu ambavyo Tunaita ni mukaddimatu aljima, vitangulizi vya tendo la ndoa. Yani hamwezi tu kufika mkaanza kushiriki tendo la ndoa. Kuna vitu ambavyo lazima vitangulie, kama vile kugusana, kubusiana na mfano wa hivyo. Sasa kwa yule ambaye anaweza kumiliki nafsi yake, anaweza akawa amefunga na akafika akambusu mkewe, anaweza akawa amefunga akaingia nyumbani na akamkumbatia mkewe, lakini kwa sharti tu awe ana uwezo wa kumiliki nafsi yake na matamanio yake. Lakini kama itakuwa ni kinyume na hivyo, afahamu ya kuwa atakuwa ameingia kwenye mtihani ambao utamgharimu, huenda akaingia kwenye mkumbo na kwenye kundi la watu ambao watatakiwa kufanya kafara ambao sheria imeiweka. Kwa mambo haya mawili ni ruhusa kwa aliyefunga kuyafanya, lakini kwa sharti moja tu, pale ambapo atakuwa ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake. Anasema hadhihi almas'alatu fiha halatani, masala haya tunayoyazungumza ndugu zanguni yana hali mbili. Hali ya kwanza, ashakhsu alladhi la tuharriku alqiblatu walmubasharatu shahwatahu. Hali ya kwanza ni mtu ambaye yeye kubusu ama kumgusa mwanamke ama mkewe hakuamshi hisia zake, kashaikhi alkabir, kama vile mtu mzima, washabi dhaifi shahwa, na kijana ambaye ni mchache wa matamanio. Yubahu lahu dhalika min duni karahatin, inaruhusiwa kwao kufanya hayo, ni halali pasina ya machukizo yoyote katika sheria. Dalili ni nini? Hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anasema anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alienda kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake, akamuuliza anil mubasharati lisaimi, kuhusiana na mfungaji kumgusa mkewe. Je, anaruhusiwa kugusana na mkewe akiwa amefunga? Farakhasa, Mtume akamruhusu. Farakhasa lahu, Mtume akamruhusu. Mtu mmoja, walienda watu wawili. Wa kwanza akamuuliza swali hilo hilo, je, Mtume, mimi nikiwa nimefunga naruhusiwa kugusana na mke wangu, kumkumbatia mke wangu, kumshika mkono mke wangu? Mtume akamruhusu, akamwambia naam. Wa atahu akharun, baada ya muda akaja mtu mwingine au katika siku nyingine, fasaalahu, akamuuliza kuhusiana na hilo hilo, je, Mtume, mimi naruhusiwa nikiwa nimefunga kumgusa mke wangu? Fanahahu, Mtume akamkataza. Mtume akamkataza. Sasa masahaba ama mpokezi wa hadithi anatufafanulia, anasema fa idha alladhi rakhasa lahu shaykhun, ukiwaangalia hawa watu wawili, yule ambaye Mtume alimruhusu kwamba unaruhusiwa kufanya hivyo alikuwa ni mtu mzima sana, alikuwa ni mtu mzima. Walladhi nahahu shabun, na yule aliyemkataza alikuwa ni nani? Kijana. Kwa akaona huyu kijana ni tofauti na huyu mzee. Huyu mtu mzima akamruhusu, akamwambia wewe unaruhusiwa. Huyu kijana akamwambia hapana. Kutokana na hadithi hii ikatuchangulia na kutuonesha kwamba katika masala haya kuna hali mbili: hali ya yule ambaye hisia zake ni kali na yule ambaye hisia zake ni nini? Sio kali. Hawa watu wawili tofauti. Yule ambaye atakayekuwa katika sura ya kwanza ataruhusiwa, yule ambaye atakuwa katika sura ya pili hatoruhusiwa, kwa mujibu wa hadithi hii. Ndo anasema hali ya pili, ashakhsu alladhi tataharaku shahwatuhu bilqiblati au almubashara, ni mtu ambaye hisia zake zinaamka kwa kubusu au kuguswa.
Alqaulu rajih huwa alqaulu biljawazi maa alkaraha, lakini kauli yenye nguvu kwa wanawachuoni kwamba anaruhusi, inafaa ye kumbusu mkewe na kumgusa mkewe, lakini inakuwa ni makruhu, lakini inakuwa ni nini? Ni makruhu. In khashiya alwuqua fil mahdhur, ikiwa atachelea kuogopea katika yale yaliyoharamishwa. Kwa hiyo kugusa na kubusu ni halali kwa aliyefunga, lakini yupi? Yule ambaye atakayekuwa katika kigawanyo, ima ni mtu mzima hisia zake hazipo, lakini au akawa ni kijana si mtu mzima, lakini hisia zake ziko mbali, ziko mbali kiasi kwamba yeye kuguswa tu na kubuswa hawezekani akaamsha nini hisia, huyu ataruhusiwa. Lakini kauli ya pili tumesema ni kijana ambaye hisia zake ziko mbali, lakini si kwa maana kwamba akifanya hivyo kwamba ni haramu, si haramu, lakini ni nini? Ni makruhu. Tatu, katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji, an yusbiha junuban min jima'in bilailin wal afdalu tarkuhu, inafaa kwa mfungaji kuamka akiwa na janaba. Si lazima eti ukiwa umefunga au si haramu wala eti haichukiwi kwamba mtu kuamka hali ya kuwa umefunga na hali ya kuwa uko na janaba. Kwa yaruhusiwa mtu kashiriki tendo la ndoa na mkewe usiku hata kama hajaoga, anaruhusiwa kuendelea na saumu yake, anaruhusiwa kuendelea na saumu yake, lakini japo iliyo bora ni yeye kujiepusha na jambo hilo, kwamba aamke hali ya kuwa kashakoga janaba lake, kashakoga janaba. Ana Aisha radhiyallahu anha wa Ummi Salama, Aisha radhi za Allah ziwe juu yake yeye na Ummu Salama wanaelezea jambo hili kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana, kwamba Mtume sala na salamu ziwe juu yake alikuwa yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi, alikuwa anadirikiwa na alfajiri na hali ya kuwa yeye ana janaba kutokana na nini? Na tendo la ndoa aliloshiriki usiku. Thumma yaghtasilu wa yasumu, kisha Mtume alfajiri namkuta katika hali hiyo, kisha anakoga na anafunga. Rawahu al-Bukhari. Kwa hadithi hii inatuonesha inafaa kwa mfungaji kuamka na janaba na akafunga, na akafanya nini? Akafunga, kwa sababu kuoga janaba na kufunga au kuwa na janaba na kufunga ni vitu visivyo havilazimiani, havilazimiani. Hiki ni kitu kingine na hiki ni kitu kingine. Kwa hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo watu wanauliza sana kwamba je, mimi nimeamka asubuhi na hali ya kuwa sikuoga janaba hiyo usiku, je, naruhusiwa kufunga au nisifunge? Jawabu, unaruhusiwa kufunga kwa sababu vitu hivi ni tofauti, vitu hivi ni tofauti. Namba 4, alghuslu. Ni halali kwa mfungaji kuoga, ni halali kwa mfungaji kuoga. Ayubahu lisaimi an yaghtasil, inaruhusiwa na ni halali kwa mfungaji kuoga. Qala al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imamu an-Nawawi anatueleza jambo hili, yajuzu lisaimi, inafaa kwa mfungaji an yanzila fil ma, kutumbukia katika maji, wayanghatisa fihi, na akazama ndani ya maji, inaruhusiwa. Wayasubahu ala rasihi, na inaruhusiwa kwa mfungaji kujimwagia maji kichwani mwake, sawaun kana fi hammam au ghairihi, sawa sawa ikawa ni chooni ama bafuni au kwengineko. Wala khilaf fi hadha, na wala hakuna tofauti kwa wanawachuoni katika hili. Kwa hiyo mtu aliyefunga anaruhusiwa kuoga kama kawaida, kama ili mradi tu yeye alinde mipaka ya kisheria, achunge maji kumwingia kwenye na masikio yasije yakapitiliza yakaharibu saumu yake, au kumwingia puani au mdomoni yasije yakaingia kinywani kwake na hatimaye akaharibu nini Saumu yake. Hili ndo analotakiwa kulichunga, lakini mfungaji anaruhusiwa kukoga. Kwa hiyo hakuna nafasi ya Muislamu kuwa mchafu akiwa amefunga, kwa sababu kuna watu yeye hasa kwenye mji wetu huu wa joto, toka alivyoamka alfajiri ana uwezo wa kuoga na fursa ya kuoga, akamwambia mimi nimefunga siwezi kuoga. Hatimaye tunakuja kukerana humu misikitini kwamba mtu anakuja adhuhuri ana jasho kali, katoka huko kashughulika na shughuli zake ngumu na nini, akifika hapa mkipanga naye safu, akinyenyua kikwapa hivi, wewe unatamani ugeuke sehemu nyingine. Haya hayana fursa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu waoge, ni halali kuoga mtu akiwa amefunga. Nadharia za kusema kwamba huruhusiwi wewe unaoga wakati umefunga, wala haina maana ya kula, haina maana ya kunywa, haina maana ya nini. Nadhani Waislamu hili walielewe vizuri. Imefikia hatua wasiokuwa Waislamu tukiwa tumefunga wanatuogopa, tukiwa tumefunga wanatuogopa. Hata ukipanda kwenye madaladala, yani utashangaa wanaongoza kwa uchafu, kutooga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utaona Waislamu ukimuuliza mtu, mimi siogi mpaka saa 12, mpaka saa 12 ndo akishafuturu ndo akaoge, ima ni maghrib na nini, akiitakidi kwamba akioga atakuwa amefungua. La, si kweli. Kuoga ni halali na inaruhusiwa, isipokuwa tu ulinde maeneo hatarishi ambayo yanaweza yakapelekea kuharibu saumu yako. Fatwa hii pia walitoa wanawachuoni wa jopo la kudumu ambalo nilikwambieni katika semina iliyopita. Jopo hili kazi yake ni kutafuta, ni kufanya tafiti za kielimu na kutoa fatwa mbalimbali. Katika mambo ambayo ni halali, istimalu sabun au shampoo, kutumia sabuni au shampoo ni halali mtu kutumia akiwa amefunga, kwa sababu tupo pia tunaoitakidi kwamba hata kama inaruhusiwa kuoga lakini usioge na sabuni. Sasa swali la msingi, yupo anayekula sabuni katika sisi? Yupo anayekula sabuni? Hakuna mtu huyo. Sasa kwa nini ikatazwe? Kwa nini ikatazwe? Shampoo ina mahusiano gani? Haina mahusiano, ile ni sabuni ya nywele tu. Kwa hiyo kutumia vitu hivi ni halali. Anasema wa hadha liannahuma la alaqata lahuma biiftari saim. Na kwa nini vimeruhusiwa vitu hivi? Kwa sababu havina mafungamano na kumfunguza mfungaji. Wa huma amrani kharijani an madakhili taami washarab, na hivi ni vitu viwili ambavyo tena viko kando kabisa na maeneo ambayo yanaweza kupita chakula au kinywaji. Sabuni huwezi kuitia mdomoni, sabuni huwezi kuitia puani. Tupo ambao ndo maeneo aslan ni hatarishi kwetu, ambao tunajua ndo chakula tunakula kupitia maeneo hayo, au vinywaji vyetu tunakunywa kupitia maeneo hayo. Kwa kutumia sabuni au shampoo ni halali kwa mfungaji. Lakini pia katika vitu ambavyo halali, istimalu maajuni al-asnan, kutumia dawa za meno. Dawa za meno ni halali kutumia kwa mfungaji, lakini kuna angalizo. Kuna angalizo, wanawachuoni wanatuambia hivi, yajuzu, inafaa kutumia dawa za meno mtu akiwa amefunga, lakini al-aula alla yastamilaha, lakini iliyo bora ni kutozitumia. Lima fil maajuni min quwwati nufudhi wan nuzul, kwa kile ambacho kinapatikana katika hizo dawa za meno huwa zinapenya kwa haraka sana na kushuka sana katika koo la mtu, ila alhalqi. Wa badala min an yaf'ala dhalika fi nahari yaf'alu fi al-layl, badala ya mtu kufanya hivyo kutumia dawa za meno baada ya kuchomoza alfajiri, basi ahakikishe baada ya kula daku yake basi apige mswaki wake ama asafishe kinywa chake kwa kutumia dawa za meno, ili mchana asije kutumia dawa ya nini ya meno, apige mswaki kawaida. Au yastamila alfursha biduni almajun, Au atumie mswaki wake, brashi yake, pasina ya nini? Ya dawa. Qala bihi Ibn Uthaymin wa Ibn Baz wa Muhammadu al-Imam. Wamesema rai hii na maneno haya wasomi wa zama zetu hizi, akiwemo Sheikh Ibn Uthaymin, Ibn Baz na Sheikh Muhammad Imam, katika wanawachuoni ambao ni muasirun. Sasa mfungaji hapa anafundishwa kitu. Unapoambiwa yajuzu, inafaa, ina maana kama kinywa chako ni kichafu na una uwezo wa kuizuia, kuicontrol ile dawa ya meno, basi tumia. Mnanielewa vizuri? Unatakiwa mtu utumie, usafishe kinywa chako kiwe kisafi, usije katika maeneo haya ya watu wengi na hali ya kuwa ukawa unawakera wenzako. Hili ni jambo la sita, na maswali haya mengi sana ndani ya Ramadhani. Na hata wengine wakikuona wanatumia dawa ya meno ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaweza akahukumu saumu yako imebatilika kabisa, lakini si kweli. Ila tu ujue dawa ya meno ina kawaida ya kupenya kwa haraka, kwa lazima uweze kuicontrol vizuri kama utahitaji kuitumia. Saba, katika mambo ambayo yanaruhusiwa kwa mtu aliyefunga, almadmadhatu fi ghairi alwudu, amma fi alwudu fawajiba. Inaruhusiwa mtu kusukutua hata kama hachukui udhu. Yaani umeketi ukaamua ukachukua maji ukaingiza mdomoni ukasukutua ukayatema. Ama kwenye udhu ni wajibu kuingiza maji mdomoni. Kwa hiyo hapa anatutaka kutufundisha kwamba kuingiza, kusukutua maji au kusukutua mdomo, mtu kuingiza maji mdomoni na kuyazungusha na kuyatema, ikiwa kwenye udhu ni lazima. Ikiwa kwenye udhu nini? Ni lazima. Lakini sisi tunaizungumzia ile hali ya kawaida tu kwamba umekaa labda unafua au unafanya nini, ukajikuta tu ngoja niingize maji mdomoni sukutue niyateme. Je, nikiwa nimefunga naruhusiwa kufanya hivyo? Jawabu, naam, unaruhusiwa kufanya hivyo, lakini tu ufahamu ni kitendo hatarishi. Endapo utakuwa hauko makini, unaweza kujikuta umeharibu nini? Saumu yako. Kwa hiyo linaruhusiwa hili, lakini mtu awe makini. Nane, katika mambo yanayoruhusiwa kufanywa na mfungaji, alistinshaku min ghairi mubalaghatin fi ghairi wudhu'in, ni mtu kupandisha maji puani. Ni mtu kupandisha maji puani pasina ya kufikia upeo wa kupandisha, kando na udhu. Anaruhusiwa mtu kuketi akachukua, hata kama achukue udhu, akajisikia tu pua yake haiko vizuri, akapandisha maji kiasi, akafanya nini? Akayatoa puani. Lakini ikiwa kwenye udhu ni wajibu kufanya hivyo. Ikiwa kwenye udhu ni wajibu kufanya hivyo kwa mfungaji, lakini akiwa amefunga si sunna kwake kupandisha maji akafikia upeo, yani mpaka mtu akainama hivi, kwa sababu yale maji yanaweza yakapita, na puani ni sehemu ambayo rahisi sana maji kupenya na kupitiliza, ukajikuta umeharibu swaumu yako. Almadmadhatu walistinshaq, fahamuni ya kuwa kuweka maji mdomoni na kuyazungusha na kupandisha maji puani, yajuzu lisaim, vinafaa vitendo hivi kwa mfungaji, lakin biduni almubalaghati fihima, lakini pasina ya kufikia upeo, yani kuwapandisha, inatakiwa upandishe kiasi, usipandishe sana. An Asim ibn Luqait ibn Laqit ibn Sabira an abihi, kutoka kwa sahaba huyu Asim asema kutoka kwa baba yake, qala qultu, anasema nilisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, akhbirni anil wudhui, qala, nielezee mimi, nifundishe mimi kuchukua udhu. Udhu ni vipi? Udhu unachukuliwa vipi? Qala, mtume akasema, baba yake, baba wa Asim ndo anamuelezea nani? Asim mwanawe anasema mtume alimwambia asbighil wudhua, asbighi alwudhua, fanya uzuri udhu wako, fanya uzuri Udhu wako, kwa maana utekeleze udhu kama vile inavyotakikanwa. Wa khallil baina al-asabi, na penyeza maji yako kwenye na vidole vyako, yani uhakikishe maji yameingia mpaka kwenye hizi sehemu zilizo wazi za vidole, kwa sababu wengi wenye kuchukua udhu wanasahau maeneo haya. Utamkuta mtu anachukua udhu haraka haraka. Kwa hiyo Mtume akamwambia asbighil wudhua, ambao ni neno ambalo lilikuwa linatosha kwamba ufanye uzuri udhu wako. Wa khallil baina al-asabi, na penyeza katika vidole vyako. Wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima, nafikia upeo katika kupandisha maji puani, isipokuwa utakapokuwa umefunga hautoruhusiwa kufanya hivyo. Utakapokuwa umefunga hautoruhusiwa kufanya hivyo, yani kupandisha maji puani sana. Rawahu An-Nasai. Sasa tunaposema almadmadhatu ni nini? Almadmadhatu kisheria ni kama ifuatavyo: hiya an yaj'ala fi famihi thumma yudiruhu thumma yudirahu fihi, ni kitendo cha mtu kuweka maji mdomoni kwake kisha akayazungusha katika mdomo wake, thumma yamuju, akayatema. Wa amma aqalluha, ama uchache wake, fa an yaj'ala almaa fi fihi wala yushtaratu idaratuhu. Kwa hiyo kusukutua kuna aina mbili, kuna uchache wake na wingi wake. Uchache wake ni kuingiza tu maji mdomoni na kuyatema. Ama wingi wake ni kuyaingiza maji mdomoni kisha ukayazungusha mle mdomoni, yani huku na huku, kulia na kushoto. Baada ya hapo ndo ukafanya nini? Ukayatema. Kwa lazima hizi taratibu pia zijulikane kwa watu. Na alistinshaq maana yake nini? Huwa jadhbu almaa ila al-anf, ni kuyavuta maji puani, ni kuyavuta maji puani. Na alistinthar ni maneno haya ya kisheria, ikhraju almaa alladhi ni kuyatoa maji ambayo jalaba fil istinshaq min al-anf, ni kuyatoa maji ambayo aliyavuta katika kuyapandisha. Hivyo istinthar ni kuyatoa, ni kufanya nini? Kuyatoa katika hiyo pua. Na maana katika pua kuna vitu viwili, istinshaq na istinthar, kuyapandisha na kuyatoa. Kwa hiyo almadmadhatu walistinshaqu lisaim, kupandisha maji puani na kusukutua kwa mfungaji. Qala al-Imamu an-Nawawi, amma hukmu almas'alati fattafaqa ashabuna wa nususu Shafi'i radiyallahu anhu ala annahu yustahabbu. Hukmu ya masala haya kwamba kupandisha maji puani na kuyatoa na kuweka maji mdomoni na kuyazungusha na kuyatema, vitendo hivi viwili vina hukumu gani katika udhu? Vina hukumu gani katika udhu? Huko tumeona tumeambiwa ni wajibu. Sasa huku Imamu Shafi yeye anatuambia wamekubaliana wanawachuoni wa madhhabu yetu na dalili nyingi za watu wa Kishafi kwamba jambo hili ama vitendo hivi ni nini, au ya kwamba yustahabu lisaimi almadmadhatu, inasuniwa kwa mfungaji kusukutua kinywa chake, walistinshaku fi wudhuihi, lakini pia kupandisha maji puani katika udhu wake, kama yustahabani li ghairihi, kama vile inavyosuniwa kwa mwingine asiyekuwa amefunga. Lakin tukrahu almubalaghatu fihima, lakini kinachochukiwa na ambacho anatakiwa kuwa nacho chonjo mfungaji ni ile kufikia upewa au kuyapandisha sana hayo maji au kuyazungusha sana hayo maji mdomoni. Swali la msingi, je, katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani inafaa kupandisha maji puani na kusukutua?
Kwa yule ambaye atakayekuwa amefunga? Jawabu ni kama tulivyosema hapo kabla, inafaa mtu kufanya hivyo kama nilivyokutajieni wanawachuoni waliolisema hilo, akiwemo Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Lakini je, inafaa mtu sasa kusukutua, yani kuweka maji katika kinywa chake kwa sababu tu ya ukali wa joto? Yani mtu ameona joto kali, inaruhusiwa kwake kusukutua kinywa chake kutokana na ukali wa joto? Na je, kitendo hiko kinaharibu saumu yake? Jawab, anasema Ibn Uthaymin rahimahullah kwamba la yafsudu saumu bidhalik, saumu haiharibiki kwa kufanya hivyo, yani kwa nia. Hapa kuna vitu viwili. Kule tumeona anaruhusiwa mfungaji kufanya pasina ya nia yoyote, pasina ya nia yote. Amekaa tu mtu akaona ngoja kinywa changu sikihisi kiko sawa, akaingiza maji akayazungusha mdomoni akayatema, au akapandisha maji puani akafanya nini, akayatoa, anaruhusiwa. Lakini sasa hili swali ni tofauti na la kwanza. Swali hili, je, mtu anafanya kitendo hiki ili kupunguza ukali wa nini, wa joto, je inaruhusiwa na je inaharibika saumu yake? Kwanza shekhe anatuambia la yafsudu saumu bidhalik, saumu haiharibiki kwa kufanya hivyo. Kwa nini? Lianna alfama fi hukmi dhahir, kwa sababu mdomo una hukumu ya nje, sio ndani. Mdomoni sio ndani, nini? Ni nje. Ndio maana hata tunapochukua udhu tunaruhusiwa kupeleka maji wapi? Mdomoni. Lau kama mdomo ungelikuwa una hukumu ya ndani tusingeruhusiwa. Walihadha yatamadmadu saim fi siyamihi wala yuftiru bihi, na kwa sababu hiyo ndio maana utaona mfungaji anaruhusiwa kuingiza maji mdomoni, lakini si kuingiza tu na kuyazunguka au kupandisha maji puani, alafu maji yakapenya yakaingia tumboni kwake pasina ya kukusudia. Je, anakuwa amefungua? Mimi lengo langu ilikuwa nisikutue kinywa changu, lengo langu ilikuwa nitoe vumbi iliyoko puani. Kuna kitu nahisi cha nikera puani, siko kwenye udhu wala nini. Sasa kwa bahati mbaya, kama tulivyozoea sisi, yale maji yakapenya yakaingia tumboni. Je, huyu mfungaji atakuwa amefungua? Aljawab, jawabu ni kama ifuatavyo. Alqaulu raji, jambo hili lina ikhtilafu kwa wanawachuoni. Kauli yenye nguvu huwa annahu la yabtulu mutlaqan, ni kwamba saumu yake haibatiliki moja kwa moja. Ni moja kwa moja hukumu wanawachuoni wamekinzana we, lakini wanasema saumu yake haibatiliki. Warajaha hadha alqaula Ibn Uthaymin wadalilu ala dhalika qauluhu ta'ala, na kauli hii ndiyo kauli ambayo Ibn Uthaymin na wanawachuoni wengineo wanaiona ndio kauli yenye nguvu, na dalili ya kauli yao ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yale ambayo tumeyafanya pasina ya kukusudia Allah hatupatilizi, lakini Allah anatupatiliza kwa yepi? Akasema walakin ma ta'ammadat qulubukum, Allah anakupatilizeni na kukuadhibuni kwa yale ambayo nyoyo zenu ziliyakusudia. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah amekuwa ni msamehevu mwenye huruma na hatoacha kuwa hivyo. Kwa Allah kwa kuwa kitendo hiki kimefanyika pasina ya makusudio yako, pasina ya makusudio ya moyo wako, saumu yako haibatiliki. Likikutokea hili unaambiwa endeleza kufunga, endeleza kufunga. Lakini hapa napo kuna angalizo. Lakini ukijijua kwamba mimi nina tabia ya kupaliwa na maji na tatizo hilo, basi usifanye mchezo huo. Ukiwa unajijua una tatizo hilo, kwa sababu kuna watu yeye hata maji hawezi kunywa hivi mfululizo kwa sekunde 2-3, yanampalia. Ukishajijua hivyo, unatakiwa uwe mwangalizi, uwe mwangalifu sana.
Kwa sababu unaweza ukaiharibu saumu yako, kwa sababu utaingia katika wale ambao wamekusudia, kwa sababu wewe unajijua una tatizo hilo, na wewe kila saa unaenda kwenye bomba unasukutua, kila saa unasukutua, si sawa. Kwa hiyo ala kulli hal, Qur'ani kwa mujibu wa maana ya aya hii, mtu huyu anakuwa hajafungua. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abu Dharri al-Ghifari qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, inna Allaha qad tajawaza an ummati al-khata'a wan-nisyana wa mastukrihu alayhi. Rawahu Ibn Majah. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewafutia umma wangu jambo ambalo wamelifanya kwa kukosea. Allah subhanahu wa ta'ala haupatilizi umma wa Muhammad kwa kosa walilolifanya kwa kukosea, yani kwa bila ya makusudio. Makusudio yangu yalikuwa hivi, lakini imekuwa hivi. Wanisiana, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, pia umma huu wa Muhammadi hato uadhibu kwa kosa lililofanyika kwa kusahau. Wa mastukrihu alaihi, lakini pia Allah hato uadhibu umma huu wa Muhammad kwa kosa au kwa jambo ambalo walilolifanya kwa kutezwa nguvu na kulazimishwa. Kutezwa nguvu na kulazimishwa. Ndio maana mnaona hata Ammar alivyoona baba yake kauawa na mama yake kauawa, alipofika akaambiwa sema Huba ni Mungu, alisema nini? Huba ni Mungu, alikubali. Hii kwa nini? Hapa Ammar hakukufuru kwa sababu amefanya nini? Alilazimishwa, ustukriha alai, alilazimishwa hapa. Jambo la tisa katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji, baada ya kuwa tumeona inafaa kwa mfungaji almadmadatu walistinshaq, ni atibu, wala yastanshiku albukhura, ni manukato. Nini? Manukato. Lakini manukato, mtu kujitia manukato anaruhusiwa, lakini haruhusiwi kunusa. Kufanya nini? Kunusa yale marashi ya kutimuliwa, udi. Na hili kina mama waenalo makini na kina baba pia, kwamba kama una marashi ambayo una udi wako unauona ni mkali, basi ukiwa umefunga usichome, kwa sababu ule udi ukiwa utakuja kwa kasi na ukakuingia mpaka ukakuingia tumboni, utakuwa umefungua, utakuwa umefungua. Ndio anasema mas'alatu tibi wal bukhur lisaim qala ahlul ilmi fihima. Masala haya wanawachuoni wamesema hal rawaihu tib arwa'u al mubayidat alhashawiya tuftiru saim fi ramadana au ghairihi. Je, hivi harufu za manukato au harufu za vile vinavyochomwa katika mimea, yani manukato yale ya mimea, udi na mfano wake, je, vitu hivi vinamfunguza mfungaji? Aljawab, arrawaihu mutlaqan uturiya wa ghairu utriyan la tufsidu as-sawma fi ramadana wa ghairihi fardan au nafla. Harufu moja kwa moja, harufu sawa sawa iwe ni ya manukato au si ya manukato, haimfunguzi mfungaji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zingatia nukta ya kwanza. Kama ingelikuwa harufu inamfunguza, sote hapa tungekuwa tunafungua. Yaani harufu ingelikuwa inamfunguza mtu, sote hapa tungelikuwa tunafanya nini? Tunafungua, kwa sababu tunaingia chooni sote hapa tukiwa tumefunga. Sasa tungekuwa tunafungua kila siku. Kwa hiyo kwa muktadha huo, shika, harufu haimfunguzi mtu. Lakini utakuja kuona Kwa nini huu udi unamfunguza mtu? Anasema hal yuftiru saim idha stanshaka albukhur, je, huyu mfungaji anakuwa ni mwenye kufungua pale atakapovuta ule udi uliotimuliwa? Aljawab, qala Ibn Uthaymin, asema Ibn Uthaymin, almufattirat allati tuftiru saim, vitu vyenye kufunguza ambavyo vinamfunguza mfungaji, la budda an yakuna alaiha dalilun min alkitabi au sunna, lazima viwe na dalili kutoka katika kitabu au sunna au ijma au makubaliano ya wanawachuoni. Wa illa fal aslu anna as-sawma sahihun ghairu batilin, na ikiwa kama hakutokuwa na dalili juu ya kitu hiko katika Qur'ani au mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, saumu itakuwa ni sahihi na wala sio batili. Walmufattirat ma'rufa, na vyenye kufunguza vinafahamika vilivyoko katika Qur'ani na Sunna. Walbukhur idha wasala ila batin aljawf bilistinshaq fahuwa muftirun. Zingatia hapa, na huo moshi wa udi utakapoingia kwenye na tumbo la mtu, yani ukapenya mpaka ukaingia tumboni kwa kuvuta puani, mtu huyo atakuwa amefungua. Liman kana ya'lamu annahu muharramun wa annahu yuftiru saim, lakini kwa masharti haya mawili, utakuwa ni wenye kumfunguza yule ambaye atakayekuwa anajua kwamba ukiwa umefunga uruhusiwi kuvuta moshi wa nini, wa udi, na akawa anajua kwamba kuvuta moshi au moshi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinamfunguza aliyefunga. Wa amma in kana hamilan la yadri, in kana jahilan la yadri fa innahu la yuftiru bidhalik. Ama ikiwa hajui, yeye anajitimulia tu wala hajui moshi unamfunguza au haumfunguzi, mtu huyo saumu yake itakuwa ni sahihi. Kwa kuanzia leo nyie mliyejua hapa, ukienda kutimua moshi wa udi alafu ule moshi ukapita ukapenya mpaka ukaingia tumboni kwako, fahamu utakuwa umefungua na utatakiwa kuja kulipa hiyo siku, utatakiwa kuja kuilipa hiyo. Ni sahihi kwa sababu tulikuwa hatujui. Katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji ni addihan. Addihan, qala ahlul ilm, wanasema wasomi addihan ni kupaka mafuta, kupaka mafuta. Hukmu istimal as-saim marhaman, lakini mafuta tunayoyakusudia hapa si haya mafuta labda kwenye mkono, si kwenye nini. Tunachokusudia hapa ni vilainishi. Je, kutumia vilainishi ni halali? Kutumia vilainishi ni halali, hasa kina mama, kwamba kuna mtu ambaye hapendi mdomo wake kuwa mkavu. Sisi wanaume kwetu unaweza ukaona poa tu, lakini wanawake wao hilo ni jambo linawakera kwamba mdomo wake kuwa umefanya nini, umekauka. Na tunaposema midomo jamani, ni huku nje, sio ndani. Sidhani kama kuna mtu ndani mdomo unakauka. Kwa hiyo tunapokusudia ni kwenye hizi zinaitwaje? Lips, sio? Kwa hiyo sasa wanawachuoni waliulizwa. Kwa hiyo tunaposema addihan tunakusudia kutumia vilainishi. Hukmu istimali saimi marhaman liizalati aljafafi ani shafatain. Je, ni ipi hukmu? Wanauliza wanawachuoni sasa, ni ipi hukmu ya kutumia vilainishi kwa ajili ya kuondosha ukavu katika lipsi? Katika nini? Katika lipsi au midomo, midomo miwili. Aljawab, jawabu ni kama ifuatavyo. Wakasema la ba'sa an yastamila saim, hakuna ubaya kwa mfungaji kutumia, sawa, au alinsan ma yundi shafataini wal anf min marhamin, kutumia vilainishi au vitu ambavyo vinalainisha midomo yake na nini na pua zake, kwa sababu vile viko aina mbili, kwa sababu kuna watu wanaokauka mpaka pua. Sasa sijui ipo lakini hakuna ubaya Kutumia vilainishi ambavyo vinalainisha pua au midomo miwili katika vilainishi, au ma yabulluhu bilma au bikhirqa, au yabulluhu bilma au yaballuhu bilmai au bikhirqa. Au hakuna ubaya pia kwa mtu ambaye hana hizo vilainishi vya kisasa, yeye akawa mdomo ukikauka anachukua kijitambaa anachovya kwenye maji afu anafanya fanya hivi, anafanya fanya hivi, au kwenye pua analainisha pua, hakuna ubaya. Au shibhi dhalik, au mfano wa hivyo. Walakin yahrizu min an yasila shay'un ila jawfihi, lakini anatakiwa awe mwangalifu, ajilinde isije katika hivyo vilainishi vya kisasa, au kama we bado ni mkongwe unatumia vile vya zamani maji, basi jitahidi asije akafika wapi? Tumboni. Min hadha alladhi azala fihi alkhushuna, chochote katika hivi ambavyo vinaondosha katika hiyo midomo nini? Ukavu. Wa idha wasala shay'un min ghairi qasdin, na kitakapotumbukia chochote katika hivyo vitu pasina ya makusudio, fala shay'a alaihi, hakuna chochote kwake. Kama lau tamadmada, kama vile ilivyo lau kama mtu atasukutua mdomo wake, fawasala almau ila jawfihi bila qasdin, yakafika maji tumboni mwake pasina ya makusudio, fa innahu la yuftiru bihadha, hakika mtu huyo afanye nini? Afungue. Jambo la 11, alhina. Hina. Hina, je, mtu akiwa amefunga anaruhusiwa kupaka hina? Anaruhusiwa kupaka hina? Lakini hina jamani yahusu wanawake. Maana yale masuala ya kuambizana sunna kidole cha mwisho kwa wanaume, hii haramu hii. Haipo hiyo sunna. Kwamba na wanawake pia wamekariri, anaambia mume wake nikupake kidole cha mwisho ni sunna, na yeye anakubali. Huko ni kujifananiza na wanawake. Hina jamani, amrun la shay'u fihi, ni jambo ambalo halina shida. Annahu laisa min almufattirat liadami urudi dalil, hina si katika vinavyofunguza kwa kutopatikana dalili. Waliannahu laisa biaklin wala shurbin, kwa sababu pia hina sio kula wala kunywa. Wala fi maanahuma, wala hina haiko katika maana ya kula wala kunywa. Katika vitu ambavyo vina maana ya kula au kunywa ni kitu gani? Kukata nia. Huli wala hunywi, lakini ukikata nia unahesabika umefungua, kwa sababu vina maana ya kula au kunywa. Usiniulize kivipi, tushaeleza huko nyuma. Hal yajuzu, je, inafaa kuweka hina ala sha'ri, juu ya nini? Ya kuweka hina kwenye nywele athna asiyam, wakati wa nini? Ukiwa mtu umefunga, wasala, na wakati wa sala. Lianni sami'tu, kwa anasema huyu muulizaji, kwa sababu mimi nimesikia anna alhina tuftiru siyam, kwamba hina inafanya nini? Inamfunguza mfungaji. Waliulizwa wanawachuoni zama hizo, akajibiwa huyu, wanasema aljawabu hadha aidan la sihata lahu, hili pia halina usahihi. Fa inna wadaa alhina athna asiyam, kuweka hina wakati mtu akiwa amefunga, la yuftir, jambo hili alifunguzi. Wala yuathir ala saim shay'a, na wala halimuathiri aliyefunga chochote. Ni kama vile kupaka wanja, sawa, wakakatratil udhun, na kama vile matone ya nini ya masikioni, wakalqatrati fil ainain, sawa, fil ain, na ni kama vile tone la kwenye nini, na kwenye macho. Fa inna dhalika kullahu la yadhuru saim wala yuftiruhu, vyote hivi havimfunguzi mfungaji na wala havimdhuru. Tutakuja kueleza hukumu ni matone yepi ambayo yanafanya nini, Yanamfunguza mfungaji. Katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji wala si haramu, ilqa'u thiyabi almubtallati ala aljasad, ni mfungaji kuchukua nguo iliyotota maji alafu akajitupia katika mwili wake. Jamani, tunaofunga tuko maumbile tofauti tofauti. Yaani kuna mtu akifunga bila ya kujisaidia saidia saumu haifiki. Yaani kujisaidia sio kwenda chooni. Yaani kuchukua chukua, mara kachukua kakijitambaa kaweka kichwani, mara kaweka begani kijitambaa cha baridi, mara hivi mara hivi, ndo anafika hivyo. Lakini kinyume na hivyo, yani atafika jioni anatambaa chini, hawezi hata kuinuka. Wako watu wa design hiyo. Na hii ni kutokana na maumbile yetu. Yaani kuna mtu mathalan tu ikitokea asipokunywa chai akili haifanyi kazi. Akili haifanyi kazi. Akwambia ni mimi vipi, mbona sikuelewi? Ah, sijanywa chai bwana. Sijala mchana si. Na kuna mwingine yeye ajali anywe chai asinywe chai, yeye twende tu mpaka jioni, amekula mara moja mara mbili wala hana neno. Lakini kuna mwingine akikosa mlo mmoja tu akili haifanyi kazi, kama vile mvuta sigara. Kama kazoea kuvuta 10, akivuta 5 haelewi mpaka apate hizo 5 zingine. Ilqa'u thiyab almubtala ala aljasad, mtu kujitupia nguo iliyotota maji juu ya mwili wake, je, ni halali? Wa hadha la athara lahu biiftari saim, hili pia jamani halina aliathiri chochote katika kumfunguza mfungaji. Mtu hawezi kufungua kwa kitendo hiko. Wadalilu ala dhalika huwa, na dalili juu ya hilo ni hadithi hii hapa ifuatavyo. Balla Ibn Umar radhiyallahu anhuma thauba, Abdullah ibn Umar siku moja aliitotesha nguo yake maji, yani aliitia kwenye maji nguo yake. Faalqau alayhi wa huwa saimun, akafanya nini? Akaitupia juu ya kichwa chake na hali ya kuwa amefunga. Kama ingelikuwa jambo hili halifai, na Abdullah ibn Umar ni moja kati ya masahaba waliokuwa makini sana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asingelifanya hivyo. Tupo jamani? Kwa hiyo ni halali na inaruhusiwa kwa mfungaji kufanya kitendo hiko. Jambo katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji, istimalu munadhifil udhun, tuache uchafu, tuache uchafu tukiwa tumefunga. Kutumia cotton buds, yani zile pamba za masikioni. Je, mtu akiwa amefunga anaruhusiwa kutumia pamba za masikioni? Kwa sababu masikio haya ndugu zanguni pia tumetofautiana. Wapo watu ambao wana maradhi ya masikio, masikio muda wote yanatoa nini? Uchafu. Mtu huyu asipoyasafisha hamwezi kuketi pamoja hapo, hamwezi kuketi, na malaika wanaudhika kwa vile ambavyo wanavyoudhika navyo nani? Binadamu. Kwa hiyo kutumia pamba za masikioni hukumu yake nini? Anasema wa munadhifu al-udhun la alaqata lahu bi iftari saim, na vile tunavyovitumia pamba za masikioni jamani, hazina alaka yoyote na kumfunguza mfungaji, bal huwa min mubahati siyam, bali ni katika mambo yaliyoruhusiwa mtu akiwa amefunga. Wadhalika liannahu laysa bishaiin dakhili ala almaidda, kwa sababu si kitu chochote, yani si kitu kilichoingia kwenye nini? Kwenye utumbo, haingii kwenye utumbo wala tumboni. Kwa hiyo itamfunguza vipi mtu aliyefunga? Kwa masala ya kukatazana kwamba wewe umefunga alafu unajichokonoa sikio, sasa mpaka wamshangaa mtu, dini za wapi hizi? Kwa Uislamu umetuwekea utaratibu maalum. Kwa hili ni ruhusa. Katika mambo ambayo hayamfunguzi ni halali kwa mfungaji kufanya ni bal'u riqi min ghairi tajammu'in lahu, ni min ghairi tajmi'in lahu, kumeza mate lakini pasina ya kuyakusanya hayo mate ili uyameze. Tofautisha vitu viwili, kumeza mate na kuyakusanya mate ili uyameze. Sisi hapa tunachosema ni ruhusa ni kile ambacho ni kitendo cha kwanza, kumeza mate, sio kuyakusanya mate ili Uyameze. Qala al-Imamu an-Nawawi, Imamu an-Nawawi anasema ibtila'u riqi, kumeza mate, la yufattiru bil ijma, ni kitu ambacho hakifunguzi, idha kana ala al-adati, lakini pale ambapo umezaji huo utakuwa ni ule wa kawaida, liannahu ya'suru al-ihtirazu minhu, kwa sababu eti tukisema mtu ajikinge na kumeza mate, nani anaweza hapo? Hakuna anayeweza, tutafika hata hatuhemi, kwa sababu mate yana faida yake. Kwa hiyo anasema ni ruhusa, hakumfunguzi wala hakufunguzi kwa makubaliano ya wanawachuoni, lakini pale ambapo huo umezaji utakuwa ni ule wa kawaida, ule wa kawaida. Kwa sababu kwa nini umeruhusiwa? Ni jambo ambalo ni zito sana kusema mtu kujikinga nalo. Sikiliza sasa, ili kumeza mate kuwe hakumfunguzi huyo mfungaji, lazima kuna masharti haya yatimie. Anasema washurutuhu thalathatun, na masharti yake ni matatu. An yatamahadha riqu, kwanza moja, hayo mate unayoyameza yawe ni mate moja kwa moja, kusiwemo makohozi yasiwepo makohozi wala kamasi. Maana kuna watu wakifunga makamasi haya hayatolewi puani, anayarudishia huko ndani, yanapenya, anakuja anakusanya na mate, anameza. Sasa yani ni mtihani, tutakuja kuona hukumu ya kumeza makohozi ni nini. Kwanza moja, yawe ni mate, yasitangamane na maji wala kitu kingine wala damu. An yabtali'ahu min ma'danihi, lakini pia ayameze hayo mate kutokea katika nini? Eneo lake lile, usije ukayatoa nje alafu ndo ukayameza. Yani kama mate yani mate yanayokusudiwa ni yale yaliyoko mdomoni. Tupo jamani? Lakini tatu, ayabtali'ahu ala alada, ni mate hayo ayameze kwa kawaida, yani iwe ni kama vile yamekuja amemeza, yamekuja, so amekusanya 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 amekusanya, na labda dakika 2 3 5, yakiwa mengi ndo anameza, anakusanya tena anameza. Hii haifai, hii haifai. Hukumu yake nini sasa? Hukumu bal'i riqi lisaim. Wanawachuoni waliulizwa ni ipi hukumu ya mfungaji kumeza mate? La haraja fi bal'i riqi, hakuna ubaya katika kumeza mate, lakini kwa masharti hayo yakiwa yametimia. Wala a'lamu fi dhalika khilafan, na wanasema na wala Ibn Baz huyu aliulizwa na anasema na wala mimi sijui katika hilo tofauti ya wanawachuoni baina ahli ilmi limashaqatin au ta'adhurin at-taharruzi minhu, kutokana na ugumu au dharura ya kutowezekana mtu kufanya nini, kujilinda na jambo hili, eti kwamba ukifunga usimeze mate, hakuna ambaye atakayeweza. Na Uislamu haukutaka sisi tuabudu kwa vitu ambavyo hatuviwezi. Amma nukhama, ama makohozi sasa, walbalgham, sawa na makamasi, fayajibu lafdhuha, fayajibu lafadhuha, ni wajibu kuyatema. Idha wasalata ila alfam, pale atakapofika mdomoni. Kwa hiyo kama utakuwa mjanja, yani kabla hajafika kwenye koo ya meza hautolaumiwa na sheria, lakini tutaona hukumu yake ni nini yatakapofika mdomoni hayo makohozi na mfano wa makohozi. Wala yajuzu ni nini? Ni wajibu kufanya nini? Kuyatema. Wala yajuzu lisaimi bal'uhuma, haifai kwa mfungaji kumeza makohozi. Liimkani taharruzi minhuma, kwa nini? Kwa kule kuwezekana kujikinga nao, kwa sababu unayajua haya makohozi, haya mate. Kwa haya makohozi utakuwa ufanye nini? Uyateme bila khilaf, bikhilafi riq, kinyume na mate. Mate ni ngumu sana kujilinda nayo. Hilo ni jambo la 10 14 katika mambo ambayo ni halali kumeza mate, lakini mate ambayo haujayakusanya. Ukiyakusanya tu inakuwa ni tabu kwako. 15 katika mambo ambayo ni halali kwa mfungaji, tadhawuqu ta'am lilhaja, kuonja chakula. Kuonja chakula, lakini uonjaji huo uwe ni kwa haja. Uwe ni kwa haja, isiwe tu ili mradi uroho ukaamua ufanye nini. Yani wewe mtu akaambia ni mimi ikishafika Ramadhani siku zingine zote naweza kupika bila kuonja, lakini ikifika Ramadhani siwezi kabisa, yani siwezi. Kwa hiyo lazima ipatikane haja. Lakini wewe unajijua kilo 2 hizi za mchele mathalan zinatumia vijiko 2 vya chumvi. Siku zingine zote unajua, siku zingine zote unafanya hivyo, lakini ukifika kwenye saumu ibilisi anaanza kukwambia wewe chumvi ndogo hiyo, chumvi ndogo. Wewe siku zote unaweka hivyo, lakini siku zote unakadiria tu na mambo yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo lazima ipatikane haja. Lakini pia si sharti hilo tu, lakini iwe pia kwa kiasi cha haja. We chumvi unaweza kuonja kwa tone moja tu, kwa nini uonje kijiko kizima? Inawezekanaje? Hiyo utakuwa unatafuta mambo mengine. Kwa hiyo kuonja kuwe ni kwa haja ihitajike, lakini pia iwe ni kwa kiasi cha nini? Cha haja. Wala yabla riku tadhawuq, na yale mate yalioonjea asiyameze, hataki kumeza. Mimma yubahu lisaim tadhawuqu ta'am, miongoni mwa vitu vinavyoruhusiwa kwa mfungaji ni kuonja chakula. Watadhawuqu ta'am lighairi hajatin, dhakara kathirun min alulama annahu yukrahu dhalik, na kuonja chakula pasina ya haja, pasina ya mahitaji ya kufanya hivyo, wengi katika wasomi wametaja kwamba ni makruhu. La haraja fi tadhawuqi linsan litaam fi nahari siyam inda alhaja, hakuna ubaya kwa mwanadamu katika mchana wa Ramadhani kuonja chakula wakati itakapohitajika haja ya kufanya hivyo. Wasiyamuhu sahihun, na saumu yake ni sahihi, idha lam yataammad ibtila'u shay'in minhu, ibtilaa shay'in minhu, na pale ambapo itakapokuwa hakukusudia kufanya nini, kumeza chochote. Kutumia spray zile za kuondosha harufu mbaya mdomoni, lakini kutumia bukha arrabwi, kutumia pia spray zile ambazo wanatumia watu wa pumu. Je, sheria inasemaje? Insha Allah tutakuja kuanzia hapo.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.